Neno moja tu ama verse moja tu izidi kukutia nguvu na izidi ukazidi kuitafakari, naamini ya kwamba utabarikiwa. Timotheo wa pili mstari wa 21. 2 Timothy chapter 2 verse 21. Inasema hivi kwa ufupi sana: basi ikiwa mtu amejitakaza kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ukisoma hiyo neno mzuri, basi ikiwa mtu amejitakaza kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno tu, mstari tu moja, nataka tu utafakari tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akijitenga, haleluya, akijitenga na hao. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi nyuma kusoma haya maandiko, unakuta kuna mambo ilikuwa inafanyika mabaya na hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu akiweza kujitenga, Bwana Yesu asifiwe, akiweza kujitenga, Bwana Yesu asifiwe. Neno langu ni hii, mtu akiweza kujitenga, ajitakaze. Bwana Yesu asifiwe. Ajitakaze. Kwa hivyo ajitakaze ni ajielewe, ajifahamu yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ambaye atajitenga na mambo ambayo haimfurahishi Mwenyezi Mungu, mambo ambayo watu ambao wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, akijitenga na hao, Bwana Yesu asifiwe, ajitakaze. Bwana Yesu asifiwe. Ajitakaze. Narudia neno ajitakaze. Maandiko yanasema kwamba atakuwa chombo ambaye Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye Mungu anataka aheshimiwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hapo mbele kuna kazi. Kuna kazi imewekwa hapo mbele, lakini hiyo kazi haitawezekana kuwa tutaifanya ya kusimamia Mungu kama hatutaweza kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatutaweza kujitakaza. Kwa hivyo nataka kupatia kibarua ni kuambia kwamba kuna kazi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi nzuri sana mahali hapa, na ni nzito sana na ni rahisi sana. Bwana ni kujielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ujue wewe ni chombo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndiposa ukae chombo ya Bwana, lazima ujitenge kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitakaze kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukubalike kuwa chombo ambacho inafurahisha Mungu. Kuna kazi nzuri sana Mungu ametuwekea. Maneno yanasema kwamba hapo ukimalizia hapo mbele neno linasema hivi, mstari wa 21, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Chombo imetengenezwa kwa ile kazi iliyo njema. Kwa hivyo kuna kazi iliyo njema imewekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutafika mahali pale kama tutakubali kujitengeneza, kama hatutakubali kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatujaweza kutakazika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno kadhaa kadhaa hapo, maneno kama ine. Ya kwanza kujitenga, kutakazika. Bwana Yesu asifiwe. Uwe chombo ambayo inafurahisha Bwana, ndiposa ufike kile kiwango, ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate ile kazi ambayo Bwana ametuwekea. Kwa hivyo ni lazima tuangalie maneno mazuri, maneno haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoangalia maneno ambayo imetuangulia hapo mbele, ya kwamba hatutaweza kuwa chombo ambaye inafurahisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatutatezekeka. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaudwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusipojitakaza hatutaudika. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaweza kuudika. Kwa hivyo katika mwanzo male ni ujitenge na mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Jitenge na ile mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujikane na mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ujipeleke mbele za Bwana, usarende yote, ujitakaze, ndiposa Mungu akaweze kukuweka ile chombo anataka. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba tutabarikiwa na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno manne na ni vizuri sana uifuate kama unajua tunapelekana na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ufalme wa Mungu ni usikie neno, utafakari, utafakari, ufanyishe kazi, utafakari ingine, ufanyishe kazi, uwe chombo ambayo inahitajika, utengenezeke Mwenyezi Mungu, ukaweze kuwa chombo ambaye Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo tufike kichombo ambaye inahitajika kwa Mwenyezi Mungu, kuna kazi tutafanya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi ni mimi na wewe tutafanya. Haleluya. Ni mimi na wewe. Wewe utajiweza kujifanyia na mimi nijifanyie, ili ukaweze kuwa chombo ambaye kinafurahisha Mungu, chombo ambacho kitaweza kupata kazi ambaye na kuheshimika. Kuna neno lingine hapo nimesahau, na kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Na utaheshimika tu ukijitenga. Bwana Yesu asifiwe. Utaheshimika ukijitenga, ukijitakaza, watu watajua. Hata utaheshimika katika ulimwengu tunaishi. Uone ya kwamba na ile mtu fulani kweli hata hafai kuambiwa, hata wewe mwenyewe hauambii, utaheshimika. Mafuta ya Bwana itaingia juu yako, utaheshimika. Haleluya. Utaheshimika, maana utakuwa chombo ambaye ni ya kufurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzo ni kujitenga. Haleluya. Ni kujitenga na mambo. Bwana Yesu asifiwe. Pili, ujitakaze, ujue wewe ni nani. Yote. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu unaona ya kwamba ni kama ni mazuri na sio nzuri. Katika macho yetu tunaona kama ni nzuri, lakini sio pazuri. Kwa hivyo ni ujielewe, neno moja kwa mwingine, neno moja kwa ingine, uweze kujitakaza, ujikamilishe moyo wako, ujiweke wazi moyo wako unenee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unenee, mimi mwenyewe ninenee roho yangu, nikaweze kutenga mambo yote ambayo mfurahishi Mungu, niache na hayo yote katika ulimwengu. Na ndiposa kuna ile kazi ambaye Mungu ataweza kunifanya nikasimame, nitakuwa na hiyo kazi, nitakuwa nikisimama, nitakuwa nimeheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tumeheshimika ni kwa sababu ni neno la Mungu limesema. Haleluya. Neno la Mwenyezi Mungu ndio limesema. Kwa hivyo utaishabua baadaye moja kwa moja na uweze kuangalia roho yangu na yani roho yako uiangalie na mimi niangalie roho yangu na hilo neno, uone ya kwamba ni wapi hapa, ni wapi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi hapa mimi sifanyangi, ni wapi hapa sitekelezi. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kujifanyia kazi na nitaweza kujifanyia kazi, na ninajua kwamba tutakuwa hiyo chombo ambayo tumeambiwa, na tutakuwa watu wa kuheshimika katika hata ufalme huu. Unajua katika ufalme huu kuna watu wanaona hata hatujafika kiwango wa kuheshimika, wengine hakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mambo zingine tunaona, na ndiposa maandiko yanasema kwamba tujitenge na mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tufike kiwango ya kuheshimika. Hata watu wataambiwa kwamba huyo ni nani, watakuheshimu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe sana tunapojitayarisha kuingia katika upande wa kumtolea Bwana zaka zetu na sadaka zetu, ni kwa sababu naye Mungu wetu ni wa uwezo na nguvu na baraka, na ametubariki kila mmoja wetu kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence. Your kingdom come, your will be done, here as in heaven. Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence. Your kingdom come, your will be done, here as in heaven. Spirit.
Kena wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimfahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake